Tuwezi wenyewe. Asante Baba Yesu, asante Yesu, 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 oh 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 Yesu, tuimbe Yesu, oh ita Yesu, e Baba yetu, Yesu, tuite Yesu, anaweza, e Baba yetu, Yesu, anazo nguvu, ana mamlaka, Yesu, oh Yesu, mwenye upendo, mwenye amani, anafariji, oh Yesu, ana upendo, ana amani, anafariji, oh Yesu, ni mwenye nguvu, mwenye uwezo, Yesu, oh Yesu, tuite Yesu, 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 tuite Yesu, tuite Yesu, asante Yesu, Yesu, tuite Yesu, ita Yesu, ita Yesu, Yesu, ita Yesu, Yesu, asante Yesu, Yesu. Asante Mungu mwanzilishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya mafundisho.
This is a Wednesday, a day for teachings.
Siku hii
This particular day
ilipangwa na ikawekwa na ikakaa.
was set already, and it was set and stayed.
Ni siku ya mafundisho hii, siku ya muhimu sana.
This is a day for teachings, a very important day indeed.
Unapokuja kanisani, usije kama jambo la kawaida.
Whenever you come to church, don't come as usual normally,
Ukisema Jumapili nilikuwa,
saying on Sunday I was there.
tena Jumatano iliyotoka nilikuwa.
Again last Wednesday I was there too. No.
Njoo ukijua, ukitarajia jambo jipya.
Come knowing, expecting a new word.
Kwa nini?
Why?
Maana Mungu anafanya neno lake upya siku baada ya siku.
Because God renews His word. Renews His word day by day.
Leo utasikia hili, kesho ukija utasikia hili, kesho kuja ukija utasikia hili, hata likasomwa andiko lile lile,
Today you'll hear this. Tomorrow you come again, you'll listen to another word. Another day when you come, you listen to another word. The same scripture.
lakini utasikia kuna tofauti ya maneno hapo ndani.
But you'll feel there's a difference in the utterance.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Mungu anatutakia neno kuokoka, maana tuko hapa duniani lakini hatuna mji udumuo.
It's God wishing you salvation. Because we are on earth here, but we don't have an enduring home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kila siku tunakuja kanisani na Mungu humpa neno mtumishi wake la kutufaa.
That is why every day we come to church. And God gives his servant a word to benefit us.
Sasa uwe na njaa ya kusikiliza, ya kusikiliza, maana yale yote unayoyataka yako ndani ya yale mafundisho.
So be hungry to listen and listening. Because all you need are hidden in the teachings.
Kwa hivyo uwe na njaa ya kusikiliza.
So be hungry to listen.
Mungu alisema, kwa kuwa kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
God said, for whosoever hearkens unto me shall dwell safely, and he shall be settled without fear of evil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila anisikilizaye atakaa salama.
Whosoever listens unto me shall dwell safely.
Sasa ukija kanisani, pewa kule kusikiliza, Kusikiliza mtumishi wa Mungu anapofungua kinywa chake, yeye hatamki maneno ya nafsi yake, ananena maneno yatokayo kwa
Now when you come to church, be given to listen. and listening. The servant of God, whenever he opens his mouth, he doesn't speak his own business. He speaks the words that come from God of the founder.
Mungu wa mama mwanzilishi.
God of the founder, mother, is the one putting the one in him, the word to benefit everybody who has got to the service.
Yeye hutia neno ndani yake la kumfaa kila mtu aliyeingia katika nyumba hii. Hii ni nyumba ya makutano, ni nyumba ya makutano hii.
This is a house of the gatherings.
Watu wote wa kuokoka wanakutanika hapa ndani wasikilize hilo neno.
People set to salvation. They all gather in here. They listen to the word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kanisa linalookoa watu.
It's not the church that saves.
Yule anenaye ndiye anapewa neno la kuokoa watu.
One who speaks, he's the one given the words to speak to people.
Hii ni nyumba tunakusanyika humu ndani.
This is a house we gather in here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwamba hiyo kanisa ndio inatuokoa.
It doesn't mean the church or the building saves. No.
Yule apewaye kusimama akanena maneno, yeye ndiye ana maneno ya kutufanya sisi tuokolewe.
The one given to stand, he'll speak the words. He's the one with the words to make us be saved.
Kwa hivyo tuwe na njaa ya kumsikiliza tunapokuja.
So let's be hungry to listen to him whenever we come here.
Tumpe akili zetu, tumpe nia zetu, tumpe fikra zetu, anene na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi alilompa jioni ya leo.
We lend him our mind, all our thoughts, all our imaginations. Let him speak to us and tell us every word God of the founder mother has given him this evening.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio mimi nikisimama hapa sitaki kuchukua muda mrefu,
That's why whenever I stand here, I don't want to waste his time.
kupoteza ule wakati wake.
Wasting his time.
Haleluya.
Hallelujah.
Napenda kumpa nafasi mapema ili anene na uhuru wake.
I love to give him a chance early that he may speak with a liberty.
Maneno ambayo tunahitaji sisi yamewekwa ndani yake.
The words that we need have been set in him.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting time, I ask you to bow down our heads, that you give him a chance early to be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu Bwana. Asante kwa ujumbe ambao Bwana umeweka tayari ndani ya mtumishi wako Bwana kwa ajili ya roho zetu. Baba, ninakushukuru kwa kila uliyemleta, hata wale ambao hawajafika Bwana, watie nguvu, ondoa vizuizi barabarani ili wafike kuja kusikiliza neno la uzima ambalo umelitayarisha Bwana ndani ya mtumishi wako. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So be settled wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Neno linatembelea kila mtu.
The word is moving to everybody.
Kila mtu achukue kilicho chake.
Everybody take what belongs to him.
Sikiliza, chukua kilicho chako, uende nacho.
Listen, then take what belongs to you. Go with it.
Usiseme kama fulani angekuwako leo angeokoka yeye.
Don't say, if so could be here today, he could be saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. No, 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 no.
Wewe utaokoka lini?
When will you be saved?
Chukua yako.
Take what belongs to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chukua yako, ndiyo atakayokufaa.
Take what belongs to you. That's what will benefit you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie yale ambayo Mungu wa mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You talk to us. You tell us whatever God of the founder has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu kutupa jioni njema.
We thank our God for giving us a good evening.
Ametulinda wiki yote
He has secured us the whole week.
tangu Jumatano mpaka leo ni Jumatano, ni wiki nzima.
From last Wednesday to this Wednesday, it's a whole week right now.
Kwa wale ambao walikuweko Jumatano,
To those who were together last Wednesday,
ni wiki.
it's a whole week right now.
Tumelindwa hapa na pale,
We've been secured all round,
tumeokolewa na kila lisilofaa.
been saved from all not good.
Mungu wetu ametulinda.
Our God has secured us.
Amen.
Amen.
Ni kusema asante kwa Mungu wetu.
We ought to say thank you to our God.
Ukiona umeamshwa umeshinda mpaka imefika jioni, namwambia Bwana asante.
When you're waking up and given a good day to evening, you tell the Lord thank you.
Maana yeye anajua tuendako, sisi hatujui.
Because for him, he knows our future or tomorrow. We don't know.
Sisi tunajua tunakotoka,
We know whence we come from.
lakini yeye anajua tutokako na tuendako pia anakujua.
But he knows whence we come from and wherever we are heading to, he knows very well.
Ndio huwa tunamuomba kila Alhamisi atuokoe na kila lisilofaa, atuponye na kila lisilofaa, maana hatujui tunakoenda kukoje.
That's why we normally pray to him every Thursday to save us from all not good, to make us escape from all not worthy. Because you don't know our tomorrow.
Anayejua ni yeye
Whoever knows is him, God, our God.
Mungu wetu. Ndio maana leo ametutia nguvu kuja pamoja.
That's why today he has strengthened us to come to the unity.
Ni yeye ndiye ametuleta, hatukujileta wenyewe.
He's the one who has brought us here. We didn't bring ourselves here.
Amekuleta, amenileta.
He has brought you and brought I too.
Amekuleta, amenileta.
He has brought you and brought me too.
Tumeletwa, maana mawazo yake ni mema kwetu.
We've been brought all. Because he's thinking good upon us.
Alituchagua atuhesabie haki, ajitukuze maishani mwetu.
He predestinated us that he may justify us and glorify himself in our lives.
Hatuko hapa maana sisi tulipenda, ni yeye ametupenda, na alitupenda tangu kwanza.
We are not here because we love to be here. He's the one who has loved us and loved us from the beginning.
Mawazo yake ni mema.
He is thinking good upon us.
Sasa ili tufikie mawazo yake yatimie kwetu,
So for his thoughts to come and pass to us upon his word, you listen to the word.
neno lake kulisikiliza. Ndio mimi hukwambia nasikia furaha sana nikisikiliza.
That's why I normally tell you, I'm very happy to listen to someone else.
Zamani sikuwa hivyo.
In the past, I was not that way in nature.
Kusikiza mwingine
Listening to someone else speaking.
ilikuwa siko hivyo.
At listening to someone else, I was not that way.
Anenapo nasema kama ni mimi, ungewaka moto.
Whenever he speaks, I say, if it were me, at least some fire could burn here.
Lakini namshukuru Mungu wa mwanzilishi.
But I thank God of the founder.
Leo natamani kila saa nisikilize mwingine.
Today, every time I decide to listen to someone else, whenever I listen to someone else, I feel being saved.
Ninaposikiliza mwingine nasikia kuokoka. Hicho nacho ni kitu kwangu sikuwa nacho zamani hizo.
That's something I didn't have in the beginning.
Lakini kwa sababu ya kusikiliza watu wa Mungu na kujiona mbona mimi niko hivi, kujipima na neno la Mungu.
But because of listening to the man of God and feeling, why am I this way? Weighing myself with the word of God.
Neno la Mungu ndio mizani, unajipima nalo linaponenwa.
The word of God is a scale. You weigh yourself whenever it's spoken.
Najua hapa siko sawa, Mungu niumbe.
You know I'm not in the right track in this area.
Na hapa siko sawa, Mungu niumbe.
And I'm not okay in this area. God create me.
Anakuumba kwa imani.
He'll create you by faith.
Nikajipima na neno la Mungu,
I weighed myself with the word of God.
mbona sina kupokea mwingine?
Why don't I receive someone else?
Mimi nimetaka nipokelewe, nisikilizwe.
I only want to be listened to and received personally.
Na wokovu hauji kwa
And salvation doesn't come.
hata daktari hajiagui mwenyewe.
Even a doctor can't treat himself.
Anapokuwa mgonjwa ni mwingine aje amupime, amdunge sindano.
Whenever he's unwell, it's another doctor to come and treat him, examine him and inject him.
Nikafahamu hii roho
I knew this is not a godly spirit.
si ya Mungu hii. Bwana akaniokoa nayo.
The Lord set me from that.
Kwa hivyo tumeletwa.
So we have been brought here.
Hata leo mimi si mhubiri, natamani kusikiliza.
Today I'm not the speaker. I decided to listen.
Yeremia akasema mimi ni mtoto mdogo.
Jeremiah said, I'm very young.
Akaambiwa usiseme mdogo, usiseme wewe ni mtoto.
He was told, don't say you're young. Don't say you're young.
Kwa kila nimkutumaye kwake nitakupa la kuzungumza.
To whosoever I'll send you unto, I'll give you the word to speak.
Akagusa kinywa chake, kinasema chuo, akatia neno lake kinywani mwake.
He touched his mouth. The Bible says, he put his word in his mouth.
Kwa hivyo hata jioni ya leo
So even this particular evening,
kuna aliyetumwa kwetu na kinywa chake Mungu amekigusa, ametia neno lake ndani yake.
there's one sent unto all of us. And his mouth God has touched. He has put his word in the speaker.
Tega masikio.
Be attentive.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi yangu tayari nimeyatega mimi,
I've already paid attention to.
kutoka haya mpaka ya moyoni.
From the physical ears to my ears in the heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema mimi ni mtoto mdogo, siujui kuzungumza.
He said, I'm young, I can't talk properly.
Akaambiwa usiseme mdogo, nitakupa ya kuzungumza kwa kila mtu nikutumaye kwake.
He was told, don't say you're young. I'll give you the word to speak. To everyone I'll send you unto.
Maana yeye Mungu ndiye anajua yaliyo ndani yako, ndani yangu, ndani ya yule.
Because it's God who knows all our hidden ways.
Ukisoma Yeremia 1 kinasema chuo akatigusa kinywa chake,
When you read Jeremiah 1, the Bible says, he touched his mouth
akatia maneno yake ndani.
and put his word in him.
Je, mko tayari kupokea na kusikiliza?
Are you ready to receive and listen?
Wandugu na wadada wa Mtwapa, karibuni sana. Wamekuja wengi leo.
Brethren from Mtwapa, welcome.
Amen.
Amen.
Na ndivyo ilivyokuwa zamani hizo.
And that is how it was in the past.
Jumatano Mikiriani, wapi na wapi, unaona wamekuja.
Wednesdays, Mikiriani and other areas, you could see them coming here.
Na huo uwe mwanzo
And that should be the beginning
Haleluya.
Hallelujah.
Njaa hiyo iwe ndani ya wengi kuja kwa mafundisho, maana hatujafika bado.
That hunger to be in many, coming for the teachings, because we've not attained it.
Hatujafika bado, tuko njiani.
We've not attained it. We are on the way still.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mko tayari kusikiliza?
Are you ready to listen?
Amen.
Amen.
Karibu Pastor.
Welcome, Pastor.
Ninawasalimu kwa jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is good this evening.
Jioni ya leo yeye ndiye amependezwa tuweze kufikia jioni ya leo.
He is the one who has been pleased that you attain this evening.
Huwezi kuwa mwerevu kwa kila jambo.
You can't be wise in every matter.
Huoni mashini mtambo umeshinda kuwasha, maana huu siujui.
You see, even the machines, because I don't know how to operate this machine.
Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu heri wawili ni umewaka mtambo.
But because now the machine is okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninashukuru sana Mungu wa mama mwanzilishi
I really thank God of the founder
aliye ndani ya mtumishi wake.
who dwells in his servant.
Yeye ndiye anayetujalia, ndiye anayetuwezesha kila wakati kukusanyika.
He is the one enabling us. He is the one enabling us every time to gather together.
Amen.
Amen.
Yeye ndiye anayetutia nguvu.
He is the one strengthening us.
Yeye ndiye anayekubali.
He is the one accepting.
Si kwa kuwa wewe wapenda, si kwa kuwa wataka, lakini Mungu wa missionary na mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ndiye anayependezwa kila Jumatano tukae mahali hapa kumsikiliza mtumishi wa Mungu.
Not because you've loved, not because you want yourself, but God of missionary and the founder mother in his servant, he is the one pleased every Wednesday that we come here and listen to the servant of God.
Na ukijaliwa kupenda kila wakati kukusanyika kusikiliza Mungu wa mama mwanzilishi yuko karibu sana.
And when enabled to love, every time coming together and listening, God of the founder mother, he is very nigh to you.
Ni Mungu wa karibu, si Mungu aliye mbali.
He is a very nigh God, not far from you.
Mimi ninamshukuru sana Mungu wa missionary na mama mwanzilishi.
I really thank God of missionary and God of the founder mother.
Ana mengi makuu sana.
He has done a lot.
Mimi kwanza injili ya missionary kila kukicha huwa ninashangaa.
First of all, whenever it dawns, I'm normally surprised.
Amen.
Amen.
Injili ya kuwa unasumbuka, unateseka, lakini ya kutesayo unayo mwenyewe
The gospel that you are suffering, you are being afflicted, but what is afflicting you have it in yourself, and you don't know totally, and you don't understand totally, and you committed yourself.
na huyajui na huyaelewi na uliyatenda mwenyewe. Lakini Mungu wa missionary na Roho wake Mtakatifu anatukumbusha kila wakati yale tuliyoyatenda huko nyuma.
But God of missionary and His Holy Spirit reminds us every time what we committed in the past.
Amen.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu sana.
I really thank God of the founder.
Si kwamba niko mbele yenu maana nafaa sana, au mimi ni wa pekee sana, au ni wajabu sana.
It doesn't mean I'm worth standing before you. Or maybe I'm so special, or I'm so wonderful.
Ni neema tu ya Mungu wa mama mwanzilishi.
It's only the grace of God, God of the founder mother.
Hiyo ni neema na Mungu wa mama mwanzilishi.
That is the grace and God of the founder.
Mimi nilisumbuka sana.
I really suffered.
Ushuhuda wangu ni wakati nilipoolewa na nikazaa mtoto wangu wa kwanza.
My testimony is at a time I got to marriage and had my firstborn.
Nilizaa mtoto wa kwanza, nikaanza kumlea vizuri, kaendelea vizuri, lakini alipofikia ameanza kutambaa, mwana yule akashikwa na ugonjwa wa kifafa.
I begot my firstborn and started raising him very well. I moved on very well. But when he got to starting to crawl, epilepsy came unto him.
Amen.
Amen.
Akasumbuka sana.
He really suffered.
Akianguka saa hii mpaka kesho saa hii niko na yeye hapo.
Falling right now, maybe tomorrow the same minute like this. That's when he'll, surprisingly,
Na cha kushangaza, anaanguka wakati niko peke yangu.
he'll fall down at a time I'm just alone.
Mwenzangu hayuko, ameenda kwa injili.
My partner has gone the gospel.
Kila akianguka niko peke yangu.
Whenever I falls down, I'm just alone.
Muda wa miaka 4 anaugua ugonjwa wa kifafa.
For 4 years, suffering from epilepsy.
Si kwamba atashikwa na homa, si kwamba utaona hali ya tofauti.
Not fever coming fast. It doesn't mean you'll see any sign happening around.
Uko mahala, kwa mfano uko jikoni, akija akikwambia mami nimechoka, anaanguka saa hiyo hiyo.
The epilepsy made in the kitchen, when he comes and tells you, Mom, I'm tired, he'll fall down that very minute.
Amen.
Amen.
Nabeba nakimbiza kanisani, anaombewa, kule kusaga kunatulia, lakini fahamu hazitamrudia haraka.
I'll carry the boy and come to church. Prayed for. Now the suffering will go away. But now the understanding won't come quickly.
Nikawa Nashangaa mbona ni mimi peke yangu?
I used to be shocked. Why is it happening to me only?
Babake ninamwelezea mtoto huyu ana hali hii, lakini hakuna wakati ilimkuta akiwa hapo.
At a time I shared the issue to the preacher. But there's no day I find him in that place.
Wakati mwingine ananiaga hata hajafika stage.
At times before I get to the stage,
Mtoto anasema mami nimechoka.
the child says, Mom, I'm tired.
Na ndivyo hivyo ataangushwa saa hiyo hiyo.
And that way he'll be fell down that minute.
Lakini atukuzwe Mungu wa mama mwanzilishi na missionary mtumishi wake.
But God I found out to be glorified. And God of missionary and servant.
Nikasikiliza injili.
I listened to the gospel.
Nikasikiliza injili missionary akihubiri.
I listened to the gospel missionary preaching.
Akasema vita, vita havilei watoto.
He said battles. Battles don't raise kids.
Vita havina amani na watoto.
Battles don't bring peace to the kids.
Vita havikuzi watoto.
Battles don't bring up kids.
Amen.
Amen.
Mimi nikajaliwa kusikiliza missionary.
I was unable to listen to missionary.
Nikajaliwa kusikiliza kwa bidii.
I was unable to listen diligently.
Siku moja akafundisha vita kwa undani.
One day, he taught about battles in detail, domestic battles, a husband and a wife.
Vita vya nyumbani, vita vya mke na mume. Akafundisha kwa undani sana.
He really taught in deep.
Mungu wake akanisaidia kule kusikiliza na kule kuelewa.
His God enabled me to listen and understanding.
Amen.
Amen.
Basi nikajikuta mwana yule, mimi ndiye niliyempa ule ugonjwa.
So I found myself, the child, I'm the one who shared the disease to him.
Mimi ndiye niliyempa shida ile.
I'm the one who gave him the problem.
Maana sina kutii mume wangu, sina kumuelewa, sina kumsikiliza, sina mapatano na yeye, sina kukubaliana na yeye.
Because I was never submissive to my husband. I never understood him. I never listened to him. I never agreed with him. I could not concur with him.
Amen.
Amen.
Kila analosema mpaka mimi nitie langu, mpaka nishindane, mpaka nishindane.
Whatever he says, it's until I usher in my own. It's until I argue first. It's until I oppose him.
Siwezi kukubaliana kwa haraka.
I could not concur with him easily.
Basi nilipopata ule ufahamu, kesho yake nikaja nikaonana na missionary.
So when I got the understanding, the following day I came here. I met missionary.
Nikamwambia, mimi mwanangu umesikia siku nyingi ya kwamba ni mgonjwa, lakini jana nashukuru kwa injili ambayo Mungu wako amekupa.
I told him for so many days, my child is sick, you know very well. But yesterday I'm grateful for the gospel that your God has given you.
Nikaelewa mimi ndimi mchawi na yule mtoto kuwa na hali ile.
I understood I'm the witch for the child to have that condition.
Mimi sina kusikiliza baba yake,
I'm not submissive to the father.
sina kutii kama mke.
I'm not obedient as a woman.
Na hata hivyo huko kutii nako kusema sijui missionary kutii ni kupi.
And even that way, how I say to be obedient, I don't know what it means to obey.
Nimekuja kueleza hivyo tena unifundishe kutii ni nini.
Teach me more about being submissive.
Missionary akanishangaa.
Missionary was surprised with me.
Hujui kutii?
Don't you know what it means to be submissive?
Sijui kutii ni nini.
Yes, I don't know.
Nimeomba nielewe.
I've really asked you, make me understand what it means to be submissive.
Nieleweshe kutii ni nini. Akaniambia kutii ni neno lile wewe mke hulitaki, lakini mume ndilo analolitaka.
He told me being submissive is what you don't want, but
Njoo kwa hilo. Mume ndilo analolitaka.
what the husband wishes.
Njoo kwa hilo.
You come to that matter.
Kubaliane na hilo.
Concur with that.
Hata kama upande wako wasikia sivyo, wewe njoo kwa hilo.
Even if you feel it's not right for you, you come to his point.
Mungu ndiye anasema mke amtii mumewe.
God said the wife to be submissive.
Na ukimtii mumeo, Mungu naye atamjalia kujitoa kwako wewe, kukushughulikia kama mke.
And once you obey him, God will enable him to give himself for you and attend to you as a woman.
Amen.
Amen.
Na ikawa neno hilo kushughulikiwa kama mke
And it was that word being a woman, it was not easy being attended to.
kwangu lilikuwa gumu sana. Basi aliponieleza vile mtumishi wa Mungu akaniuliza, je, umeelewa kutii nini?
Now, when he told me that with the servant of God, he asked me, do you have understood something?
Aliniambia mengi hapo.
He told me much in there.
Kamwambia mtu wa Mungu, nashukuru nimeelewa.
I told the man of God, I'm grateful. I've now understood.
Akaniambia, sasa vita vyako viko wapi?
He told me, now where are your battles?
Nikamwelezea.
I told him in details.
Siku moja vita vyangu kwanza nilikuwa naona kuolewa ni utumwa.
One day, my fights, I saw maybe marriage is slavery.
Moyoni mwangu nasema huu ni utumwa.
In my heart, I said it's slavery.
Mtu avae nguo zake, wewe ndio unafua.
One with his clothes, he washed for him.
Mtu achafue nguo zake, wewe ndio unafua.
One to identify the clothes, then he wash.
Neno hilo likawa lanichukiza.
I really hated that matter.
Siku moja akatoka hapa kanisani siku ya Jumamosi.
One day, he came from church on Saturday.
Walikuwa wakitoka mapema kazini siku ya Jumamosi, waje wajitayarishe mapema kwa injili ya kesho.
They used to come very early, Saturday. They prepared themselves for the Sunday gospel.
Akanikuta anapiga pasi.
He found me ironing.
Tuna huyo mtoto mmoja.
We had the firstborn child.
Aliponikuta anapiga pasi, akanisalimia, akabeba Vitu vyetu siku hiyo vilikuwa ni stuli, ndio tulianzia navyo maisha.
When he found me ironing, he greeted me. and carried our items. The stool we started life with.
Kachukua stuli akaleta pale mezani nilipo.
He took the stool and came close wherever he was.
Basi nilisikia vibaya.
So I felt so bad.
Nikasema yani anasongea hapo anione mimi mtumwa wake vile nitakavyopiga pasi nguo zake.
I said, so it's moving close to see how a slave will iron for him his clothes.
Basi nikawa nimechafuka tayari.
So I was totally defiled.
Nikasikia nimekosa amani tayari.
I felt no peace in me.
Sijui aliniuliza swali gani.
I don't know what question he asked me.
Kwa hapo nimesahau.
I've forgotten that point.
Aliponiuliza vile, nikameza mate, alafu nikamjibu jibu ambalo si la mke kumjibu mume.
When he asked me that way, I swallowed my saliva. Then I asked something so ill unto him.
Ishara ya kuwa sina heshima na sijui kutii.
A sign to show I don't have the honor I am not submissive to.
Lile nililomjibu nalikumbuka.
I remember what I answered him.
Nikamwambia mimi sijui, wajua wewe uliyeketi hapo na huna kazi.
I told him, I don't know. You know yourself seated here and no job for you.
Haya ndugu zangu, misemo kama hiyo itawekaje uzima kwa mtoto?
Now, brethren, such a utterance, how will the child be okay?
Hiyo si lugha ya mke kumjibu mumeo.
That's not a language for a woman answering the husband.
Majibu mabaya mabaya ya kumwaga mwaga tu.
Very evil response to pour everything down.
Akaniambia wasemaje?
He told me, what do you say?
Alipouliza vile sikurudia tena.
When he asked that way, I don't repeat.
Nikajua nimeyakosea tayari.
I knew something is wrong here.
Basi aliinuka, akanishika bega, akaniambia pole.
So he got up and held my shoulder and told me sorry.
Akachukua ile stuli akatoka.
He took the stool and went away.
Amen.
Amen.
Sasa nikabaki mule moyoni nimetatizika na mimi.
Now, in my heart was complicated.
Nikajua nimeyakosea tayari.
I knew I'm already wrong here.
Mimi nina shida gani mimi?
What problem do I have here?
Mimi nina hali gani mimi?
Which condition do I have with me?
Mbona nina lugha hizi mimi?
Why do I have this language in me?
Mbona sina maneno ya kutia amani?
Why don't I have words to bring peace here?
Ile pasi nikaitoa pale kwa meza nikaiweka chini kwa standi yake.
The iron box, I put it down from the table.
Nikamfuata.
Then I followed him.
Nikamuuliza, nikupikie chai au nikupelekee maji ya kuoga?
I asked him, should I make you some tea or bathing water?
Yeye naye akawa amekosa amani tayari.
He lacked peace already at that point.
Akaniambia wajua mwenyewe.
He said, you know yourself.
Kaenda nikawasha jiko, pasi nikaachana nayo.
I went lit up at the jiko. I left the iron box there.
Kumevurugika tayari.
Everything was down already.
Nikaenda nikawasha jiko nikabandika chai.
I went, lit the jiko and prepared tea.
Nikabeba maji nikapeleka bathroom.
I carried the water to the washroom.
Kaenda kaoga, akija nimemwandalia chai mezani.
He went and washed himself. When he came, the tea was ready on the table.
Lakini haongei, hazungumuzi.
But he could not talk that time. He could not talk to me.
Tulikaa siku mbili hatuongei.
We stayed for 2 days without talking to each other.
Siku ya tatu ndipo akaniuliza kwa upole,
Now, third day, that's when he asked me politely,
kwani wewe una shida gani?
what's your problem?
Una shida gani?
What's your problem here?
Nikamuuliza, kwani wanaona nina shida gani?
I asked him, which problem do you see me with?
Akaniambia yale majibu ulionipa juzi,
He said, the answers you normally give me the other time, are those good truly?
yale ni majibu kweli? Una shida gani?
What problem do you have?
Unaona na kudhulumu kwa lipi?
Do you feel I'm oppressing you where?
Sikuwa na majibu.
I didn't have any answer for him.
Kwa hivyo hali zangu zilikuwa nyingi nyingi tu zilizo chafu, hazimpendezi Mungu wala mume.
So I had so many issues with me that were so evil, not pleasing God or the husband too.
Mtoto akafikia hapo kwa kifafa.
The child got to epilepsy.
Nilipomwelezea mtumishi na vile naishi, akaniambia, mwanangu, hayo si majibu,
When I told missionary how I live, he said, my daughter, that's not good for you to talk.
hiyo si misemo ya mke.
That's not a woman utterance way.
Akanifundisha hata kama umechoka vipi, jitahidi, jitahidi kwa hii msemo yako.
He taught me, however tired you are, be diligent to talk good.
Nashukuru Mungu.
I thank God.
Akaniambia vile ulivyojieleza na umekubali kufundishwa, nitakuombea mwanao hatarudiwa na hali hii tena.
He told me how you shared yourself and you've accepted to be taught, I'll pray for you. Your child won't have this condition anymore.
Wapendwa, mwanangu alipona kutoka siku hiyo mpaka leo.
Brethren, my child was healed from that time. Even today, the sickness went away.
Hali ile ilienda, na Mungu wa missionary akanisaidia kuwa na misemo ya kutii lugha ya mke kwa mume hata leo.
And God of missionary helped me to have a talk that are submissive, a language of a woman to a husband, even today.
Amen.
Amen.
Hata leo.
Even today.
Lakini maisha ya ndoa nilianza vibaya.
But I started a married life in a very poor note.
Yalinitesa maana yalikuwa mabaya.
They really afflicted me because it wasn't good for me.
Lakini katika hali hizo za mtoto,
But in the same condition my child had, God of missionary helped me to learn a lot in that state.
Mungu alinisaidia wa missionary kujifundisha mengi katika hali hizo. Naomba tusome kitabu Yohana
I ask you to read the Bible, John 4,
4:46 mpaka 52.
46 to 52.
Ndipo tukafundishwa juzi na mtumishi wa Mungu.
We were taught the other day by the servant of God.
Akasema unafundishwa mengi, unakumbushwa mengi,
He said, you are taught a lot, you are reminded a lot.
lakini huna Matendo katika hayo.
But You don't have the works in that.
Una imani kweli kuyasikiliza na kuyachukua, lakini huna matendo nayo.
You truly believe in listening and taking them, but you don't work on them.
Ungekuwa mtu ulivyo na imani na una matendo,
Could you be one believing and working on them?
ungekuwa uko na hali nyingine.
You could be having a very different condition.
Mema na amani na uzima vingekuwa vyako.
Everything good could be yours.
Naomba tusomee.
I ask you, read for us.
Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliyoambiwa na Yesu, naye akashika njia.
Amen.
Hata.
Achia hapo.
So Jesus came again into Cana of Galilee, where he made the water wine. And there was a certain nobleman whose son was sick at Capernaum. When he heard that Jesus was come out of Judea into Galilee, he went unto him and besought him that he will come down and heal his son, for he was at the point of death. Then said Jesus unto him, Except ye see signs and wonders, ye will not believe. The nobleman saith unto him, Sir, come down, lest my child die. Jesus saith unto him, Go thy way, thy son liveth. And the man believed the word that Jesus had spoken unto him, and he went his way.
Huyu ni diwani, mtu mwenye cheo,
This is a very senior person here.
lakini mwanao ni mgonjwa.
But the child was unwell.
Lakini jinsi ya kupata uzima anajua ni mpaka uzima utokane na Bwana Yesu.
But to get the wellness now, he knew the wellness was to come from the Lord Jesus.
Akamtafuta.
He sought for him.
Aliposikia ameshuka hapo,
When he heard that he has come to the village, he got to him.
akafika hapo. Haja yake alikuwa anashuka ashuke aende naye,
He was to go with Jesus.
lakini anasema shuka mwanangu asije akafa.
But he says, Come down lest my child dies.
Akaambiwa, wewe enda, utamkuta mwanao yuko hai.
He was told, You go, you'll find your child okay.
Yale ambayo unaagizwa ndivyo huyu diwani alivyoagizwa na Yesu.
What you're commanded. That's why the nobleman was commanded by Jesus.
Enda utamkuta mwanao yuko hai.
You go, you'll find your child in a good condition.
Akachukua imani, akanyenyekea, akakubaliana kama amesema nitamkuta yuko hai,
He took faith and humbled himself and accepted with it. He has said, I'll find my child okay.
naenda na hakika nitamkuta yuko hai.
I'm very sure I'll find him in a good condition.
Alipoenda kweli akamkuta mwanawe ni mzima kwa jina la Yesu.
They went truly. He found the child okay in the name of Jesus. He asked
Akauliza, huyu kumbe amepona?
them. So he's well right now.
Amepona.
He's okay.
Ni lini alipata uzima?
When was he well?
Kaambiwa jana saa 7.
He was told yesterday, 7th hour.
Akakumbuka na yeye ndipo alipokuwa anaagizwa, enenda mwanao yuko hai.
He remembered that is the time was commanded, go, your child lives.
Kwa hivyo ndugu zangu, lolote unalolitaka kwa Mungu, si kwamba haliwezi kuwa, si kwamba haliwezi kutendeka.
So brethren, anything you want from God, it doesn't mean it can't happen unto you. It doesn't mean it can't happen unto you.
Yategemea lile agizo, yale unayoambiwa wayachukuaje, walisikiaje, na waliamini vipi, na waenda nalo kivipi.
It depends with the command that you are told. How do you take them? How do you listen to them? And how do you believe in? And how do you move with the command?
Amen.
Amen.
Maana agizo lina mema.
Because a command has good things.
Agizo limebeba uzima, limebeba amani yako.
A command is carrying wellness. It's carrying your peace.
Lakini sasa ndani mwako iwe wewe unasema nilikuwa nataka hivi.
But now in you, yourself, you should be saying, I wanted this way.
Huyu diwani alisema, Yesu shuka, uende umponye mtoto wangu.
This noble man said, Jesus, come down. Go and heal my child.
Lakini akaambiwa, wewe enda utamkuta yuko hai.
But he was told, you go, you'll find a child good.
Hakulazimisha lile lake, hakulazimisha lile alilotaka yeye.
He was not forced. He didn't force what he wanted for himself.
Akashika njia kurudi nyumbani mwake, akamkuta yule mwana kweli amepona, ni mzima.
He took the way, going back to his home. He found the child truly having been healed and okay.
Kuna mema ambayo Mungu ndani ya mtumishi wake
There's a word God in his servant
anataka atupe kila mara, maana hutumiwa kila wakati, na ana mambo ambayo
wants to give us every time, because he's used every time.
And he has words giving unto us that we may go with them and prosper in them.
ili tuende nayo tufanikiwe. Lakini unakuta wewe unasema vingekuwa hivi, ningeambiwa hivi, ningeagizwa hivi.
But you find, you say, if it could be this way, I would be told this way. I would be commanded this way.
Una chaguo lako katika lile ambalo waagizwa au wafundishwa.
You are sorting your word in what you are totally commanded, you are sorting.
Ndipo unakuta hutakutana na huo muujiza, hutakutana na hayo mema, hutakutana na hiyo na huo uzima, hutakutana na hiyo amani, kwa sababu wewe umechukua, una lako special unalolitaka,
That's when you'll never find your miracle. You'll never meet your good things. You'll never meet the wellness. You'll never meet the peace. Because you've taken, there's something special you wish for yourself.
kuna lako ambalo umeliandaa.
There's a word you prepared for yourself.
Angenifanyia hivi, angenifanyia hivi.
He would have treated me this way. He would have done for me this way.
Mimi siku moja missionary alihubiri, alafu kesho yake nikaenda mashauri kwa mtumishi wa Mungu, wakati alikuwa mzee wa kanisa,
One day, missionary preached. Then the following day, I went for counseling to the servant of God. That time he was a church elder, Mchungaji.
mchungaji. Basi alikuwa pale nje ameketi.
So he was outside there seated.
Nikamwambia, pastor, nataka kukuona.
I told him, I wish to meet you or talk to you.
Akaniambia enda kanisani.
He said, you go to church.
Na hiyo laana ilikuwa ni laana nzito kali.
And that curse was a very heavy and serious curse.
Sasa shetani ananiambia utaanzia wapi?
So the devil tells me, where will you start from?
Utaanzia wapi?
Where will you start from?
Mimi nami nikamjibu, nitaanzia pale pale ulipoanza kuniongoza wewe nikosee hivyo.
I also told him, I'll start wherever you misguided me.
Amen.
Hallelujah.
Nikamjibu hivyo.
I asked him that way.
Pale pale uliponikoseshea ndipo na mimi nitaanzia hapo.
In the same point you misguided me, that's where I'll start from.
Basi nikaingia nikatayarisha kiti chake na changu.
So I came to the church and prepared the chairs.
Kidogo hivi akaja.
After a little while he came.
Nikaanza kutokwa na jasho.
I started sweating, sweating and sweating.
Tokwa na jasho. Akaja akaketi, aliponikuta natokwa na jasho, akaamuka akaenda akafinya mtambo.
When he found me sweating, he got up and started the fan.
Mimi bado ndio jasho la miminika.
I was still sweating and sweating down.
Nikajipangusa, najipangusa bado latoka.
I wiped off myself, wiping myself, still sweating.
Kaniambia haya, si umesema una maneno?
He told me, you've said you have issues with it.
Niambie.
Now tell me.
Mungu kweli akanisaidia.
Truly, God helped me.
Nikanena, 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 nikanena.
I spoke everything down and broke everything down and finished up.
Nikamaliza. Akaniambia, kumbe ulikuwa na neno kali hivi ndio ulikuwa unatokwa na jasho hivi.
He told me, so you had a serious issue, that's why you are sweating here.
Haya, kabla ya kukuagiza kukuonya lolote, haya, huyo pepo ameenda.
Now, before warning you or commanding anything, the demon has gone away fast.
Amen.
Amen.
Ameondoka na huko kutoka na jasho.
The demon has gone away from sweating.
Amen.
Amen. He commanded me and commanded me and taught me how
Akaniagiza maombi. Akanifundisha vile nitakavyoenda kujipatanisha na Mungu.
I was to be reconciled with God.
Basi nikaenda.
So I went back.
Mule moyoni pepo akanipa kufarakana na lile agizo.
In my heart, the devil gave me to argue with the command.
Akaniambia, jamani, si alikuwa niombee tu.
He told me, dear, he was to pray for you.
Vile nimetokwa na jasho.
How I've sweated
Na vile mwenyewe ameona kumbe ilikuwa ni neno kali.
and how we are seeing my matter to be here.
Si alikuwa niombee.
He was just to pray for me.
Hata nafika nyumbani lile agizo haliko tena.
Coming my home, the command was no longer in me.
Limeondolewa.
It had been taken away.
Amen.
Amen.
Ndiko ndugu yetu huyu wa Bibliani diwani alituza lile la Yesu na akaliamini.
Now this brother in the Bible here, he took that of Jesus and he believed in it.
Nimeambiwa mwanangu yuko hai, mwanangu nitamkuta mzima.
I've been told my child is okay. I'll find my child well.
Akaenda akamkuta mzima.
He went and found the child okay.
Basi mimi lile neno missionary akaja akahubiri tena, nakutwa bado nakumbushwa.
So for me, missionary came and repeated the word again. I was still reminded that time.
Nikasema naenda kwa missionary mwenyewe.
I said, I'm going to missionary myself.
Nikaenda kwa missionary.
I went to missionary.
Ndugu zangu, roho ni mmoja, huduma ndio mbalimbali.
Brethren, the Spirit is one. It's only the ministry splitted.
Amen.
Amen.
Nikaenda kwa missionary nikamweleza.
I went to missionary and told him deeply.
Akaniuliza, neno hili hujalisikia na neno hili hujalitengeneza na mhubiri?
He asked me, haven't you heard this word? Haven't you amended this issue with the preacher?
Kashangaa amejuaje?
I was surprised who told him.
Amen.
Amen.
Mbona hata ameelewa tayari?
Why is he understanding me already?
Akaniambia, nikamwambia neno hili, siku hizo mchungaji alikuwa akiitwa Mzee Musa.
He told me. I told him, this matter here. At that time it was to be called Musa.
Neno hili nimelitengeneza na Mzee Musa.
I've talked with the elder Musa here.
Akaniambia, sasa inuka saa hii uende utengeneze, umlilie Mungu kwa yale maagizo uliyoagizwa na Mzee Musa, ondoka.
Then he told me, now get up right now. Go and amend and cry to God in what you're commanded by the elder. You go and live.
Basi aliponiambia ondoka, basi yakaletwa yote hapo.
When he told me leave, so everything was brought clear to me.
Kaambia missionary, nashukuru Mungu akubariki sana.
I told missionary, thank you.
Akasema enda nitakukumbuka kwa maombi.
He said, you go, I remember you in prayers.
Nikaenda nikamlilia Mungu.
I went and cried to God.
Nikaenda nikamlilia Mungu.
I went and cried to God.
Hilo agizo limeletwa.
The command was brought to me then.
Nikaenda Nilikubaliana na Mungu.
I accepted with God.
Nilisamehewa na yale yalikuwa yananifuata kwa ajili ya laana hiyo.
I was forgiven with what was afflicting me.
Nilipona kwa jina la Yesu, nikasamehewa kwa sababu niliagizika.
I was healed in the name of Jesus because I was commandable.
Unaona sasa?
You see now, you're commanded.
Unaagizwa, wewe hutafanya hivyo.
You won't do so.
Wewe hutafuata hivyo.
You won't follow the same.
Huwezi kupata.
You can't succeed.
Huwezi kusamehewa.
You can't be forgiven.
Huwezi kupona.
You can't be healed.
Huwezi kufaulu.
You can't prosper.
Ndipo yule mwenzetu akajaliwa kulibeba na kwenda nalo.
That's why our noble man here was enabled to carry the word and go with that.
Yesu ameniambia, mwanangu nitamkuta mzima.
Jesus has told me, I'll find my child okay.
Ijapokuwa mimi nilikuwa nataka nishuke naye aje paka hapa kwa mtoto, lakini ameniambia ni mzima, nitaenda nimkute mzima.
Though I wanted to go with him and come to my child, but he has told me the child is okay. I'll go and find him okay.
Akaenda akamkuta mzima.
He went and found the child okay.
Amen.
Amen.
Kutoka wakati huo nilijifundisha litokalo kinywani kwa mhubiri litokalo kinywani kwa mtu wa Mungu ni neno la kuheshimiwa na ni neno la kusikiwa, uende nalo ulitimize.
The child that time, I learned what comes from the preacher or what comes from the man of God is a word to be honored, and these are what to take and go fulfill with the way.
Amen.
Amen.
Ni neno la kuheshimiwa sana.
These are what to be honored so much.
Hata ukajitungia lako, hata ukajitungia lako,
However you compose your own issues, it can't be happen.
haviwezi kuwa. Naomba tusome Tito 3 kifungu cha 3 mpaka cha 4.
I ask you to read Titus 3.
Kitabu cha Tito,
Titus 3.
kitabu cha Tito 3
Titus 3.
kifungu cha 4, cha 3 mpaka cha 4.
3 to 4.
Mtu wa Mungu anapewa mambo mengi sana na anatukumbusha mambo mengi sana, lakini unakuta bado tuko mbali na huyo Mungu, kwa sababu kama ni dhambi twafundishwa utazishinda vipi, twafundishwa utatoka hapo vipi, twafundishwa kama ni kusamehewa, twafundishwa kama ni baraka, twafundishwa maisha ya muji, twafundishwa.
The man of God is given our and is reminding us a lot. But you find, still, we are far from God. Because if it means sin, we are taught. How will you overcome them? We are taught. How will you live out that? We are taught. If it means forgiveness, we are taught. If it means blessings, we are taught. Domestic life, we are taught in marriage.
Amen.
Amen.
Lakini unakuta bado hatushikamani na la Mungu, kwa sababu kuna sababu hapo.
But you find, not yet, we don't cling with the word of God. Because there's a reason here.
Tusomee.
Read for us.
Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa.
For we ourselves also were sometimes foolish, disobedient, deceived, serving diverse lusts and pleasures, living in malice and envy, hateful and hating one another. But after that, the kindness and love of God, our Savior, toward man appeared.
Anasema Paulo ametuchanganya sote.
He says, we are all combined here.
Ametuchanganya sote.
He has combined everything together.
Anasema kwa maana sisi nasi zamani tulikuwa hatuna akili, waasi, tukidanganywa, tukichukiana, tukifanya anasa za aina nyingi, anasa na tamaa za aina nyingi, huku tukichukia na kuchukiana.
He says, for all of us in the past, we didn't have any understanding, disobedient and deceived, hating one another, and committing all pleasures, all kind of pleasures, pleasures and all kind of lust, hating and hating each other.
Lakini atukuzwe Yesu, maana alipokuja alituokoa.
But Jesus to be glorified, because when he came, he saved us.
Kwa neema yake akatuokoa.
Through his grace, he saved us.
Zamani zile ulikuwa huna akili.
In the past, you didn't have the understanding.
Hata mimi nilikuwa sina akili.
I didn't have the understanding too.
Ningekuwa nina akili, nisingekuwa na mateso, nisingehangaika, nisingemweka mwanangu katika magonjwa.
Could I be having the understanding? I could not be suffering. I could not have wondered. I would not have taken my child to sicknesses.
Lakini nikawa kutoka mwanzo sikuwa na akili ya kushika la Mungu na kufuata la Mungu na kukaa kwa la Mungu na kumpendeza huyo Mungu.
But from the beginning, I was foolish to take the word of God and following the word of God and abiding in that of God and pleasing him God.
Nilikuwa sina akili.
I didn't have the understanding with me.
Na nilikosa hizo akili kutoka kwa wazazi.
And I lacked that understanding from my parents.
Wazazi niliwaona hawana akili.
I saw my parents are not good totally.
Wazazi niliwaona wananilea kombo.
I thought maybe they are misleading me.
Niliona wazazi wananilea kombo sana.
I felt my parents are misleading me.
Hata siku moja nikawa nanena peke yangu.
One day, I was speaking alone.
Sasa mtu hubeba watoto wake akawapeleka dukani,
Now one can carry his children to the shop
alafu amwambie haya, chagua nguo ile utakayo.
and tell them, choose any cloth you want here.
Baba yeye anatubebea yoyote tu.
But our Father is carrying for us any kind of cloth.
Amen.
Amen.
Na Baba, nikawa na uchungu na baba, nikawa na vita na baba.
I was murmuring against my father. I was so bitter to my father. I was fighting my father.
Mimi nimesumbuka wapendwa, kwa ajili ya kukosa akili.
I've really suffered, brethren, because of lacking the understanding.
Amen.
Amen.
Kuasi yale Mungu ambaye hataki ni yaasi.
Rebelling what God didn't want me to rebel.
Anasema heshimu mzazi wako.
He says, honor your parents.
Mimi nikawa muasi katika hiyo heshima kwa mzazi.
I was a rebel in honoring my parents.
Juzi tukaambiwa miungu mitano.
The other day we were told,
Mungu miungu mitano.
God is a quinarity.
Wa juu, wa pili ni wazazi, baba na mama.
God in heaven. Second one, your father and your mother. And third one,
Watatu ni hawa wakwe.
the father-in-law and the mother-in-law.
Amen.
Amen.
Watatu ni hawa wakwe.
The third one is the father-in-law and the mother-in-law.
Basi mtu wa Mungu alipotaja hapa, hapa kwa wakwe hapa,
So when the man of God mentioned the in-laws,
mimi nilikuwa mbali.
I was very far.
Amen.
Amen.
Na huyo mama vya nilikuwa mbali sana.
With the mother-in-law especially, I was very far.
Hata baadaye nilipoelewa nikasema sasa mama huyu ningewezaje kumheshimu?
Later on when I understood, I say now this mother here, how would I have honored her?
Mzazi wangu mwenyewe ilishindikana sikumheshimu.
My own parent, I could not honor her.
Huyu mama nilikuwa nitamheshimu vipi?
How was I to honor the mother-in-law?
Nilikuwa nawezaje kumtambua?
How was I to recognize her?
Nilikuwa nawezaje kumjali?
How was I to care about her?
Nilikuwa nawezaje kumfanya moyoni mwangu kama mama?
How was I to esteem her as a mother to my heart?
Lakini nilipoelewa, nilipofundishwa nikaelewa, nikampenda, nikamweka moyoni.
But when I understood, when I was taught and understood, I loved her. I kept her in my heart.
Hakuna wakati nilikuwa naye alafu mtu aniulize huyu ni mamako, ati nimtawanye.
There's a time I was with her. Then one to ask me, is this your mother?
Huyu ni mama vya.
And say, this is a mother-in-law.
Baada ya kufundishwa na kuelewa, hakuna wakati nilimtawanya huyu mama.
After being taught, there's no time totally I recognized her.
Huyu ni mamako, naitikia yeye ni mamangu.
When I'm told this is your mother, I say this is my mother.
Mtu anasema hata hivyo mmefanana.
One says, all the same, you look alike.
Hapo zamani mlikuwa hamna akili, mlikuwa waasi, watu ambao hawana kumjali Mungu, umedanganywa, ukitumikia anasa na tamaa za aina nyingi na kudanganywa, huku unaendea maovu, ukawa wachukia na kuchukiana.
In the past, I didn't have the understanding. You are rebellious. People who didn't care about God, deceived, serving pleasures and lust, and being deceived, going to evil at the same time, used to hate and hating each other.
Haya yote au dhambi zote mwanadamu anayezifanya ni wa akili hakuna tena.
All this, on all this, a human being commits, normally you're foolish.
Akili imeharibiwa na laana.
The understanding is corrupted by the curse.
Akili ya kutii na kuheshimu imeharibiwa na laana.
The understanding to obey has been corrupted.
Akili ya kushika la Mungu la kumwokoa imeharibika.
The understanding to take the word of God has been corrupted.
Ukidanganywa danganyika.
When you're deceived, you are deceived totally.
Hata waendea zinaa
You go to pleasures and you go to adultery.
na iko katika mwili wako mwenyewe, ambao huu mwili ni hekalu la Mungu.
You should know it is in your own body, whereby your body is the temple of the Lord.
Amen.
Amen.
Lakini kwa kukosa akili wajakumbuka baada ya kutenda haya,
But for lacking the understanding, you'll come and remember after committing.
wajajielewa baada ya kutoka kwa huo uovu, wajagutuka wakati ushatimiza haya mabaya.
You'll understand yourself after getting out of the evil. You will understand after committing the act.
Si lingine ni kukosa akili.
Nothing else. It's lack of understanding.
Ulikuwa mtu ambaye huna akili, mtu mwenye akili kamili na wakujua kwamba tuliumbwa na Mungu tuyatende matendo yaliyo mema, lakini wajikuta kwa kuwa hakuna akili, ufahamu wa kutenda matendo mema hakuna tena.
You didn't have the understanding. One who is very sober and knowing that we were created by God, that you do good works. But you find yourself, for you are foolish. You don't have the understanding to do good works.
Tunafundishwa kumtolea Mungu na kutolea Mungu ndio haki, lakini nakuta anatoa ili abarikiwe, anang'ang'ania baraka, lakini haki yenyewe ni kuelewa kwamba huku kutumika, hii ndio haki na ndiyo mapenzi ya Mungu.
We are taught offering to God. And offering God is very righteous. But to find one is just giving to be blessed. He is struggling for blessings. But the right is understanding serving, that is my right, and that is the will of God.
Alafu Mungu mwenyewe ndiye aliyesema atakubariki, lakini sasa wewe wang'ang'ana, nafanya hivi ili nibarikiwe.
Then God himself who said, he said he'll bless you. But now you're struggling. I'm doing this to be blessed.
Visipokufikia haraka waanza tena.
If they don't come to you, you get again.
Haya, sasa hizo baraka ziko wapi?
Now, where are these blessings here?
Mbona nilifanya hivi bado sijapata?
Why I did this, nothing has happened to me.
Mbona nilitenda hivi bado sijapata?
I did this, nothing has come unto me.
Unaanza kunung'unika tena.
You start murmuring again.
Na haya ndiyo ya kukuokoa, haya ndiyo ya kukusaidia, lakini utapataje huo ufahamu na hakuna akili?
And this is what is meant to save you. This is what is meant to help you. But how will you get the understanding? And no understanding with it.
Ulidanganywa, uliingilia maovu, uliishi katika tamaa za aina nyingi,
You are deceived. You go to evil. You lived in all kind of lust. You're one who committed evil.
umutu unayejaa chuki, umutu ambaye unachukia watu, akili hakuna.
You're one who's full of hatred. You're one who hates people. No understanding with you.
Lakini mwenye akili, Biblia inasema uwe na tafuta kuwa na amani na watu wote.
But one with understanding, the Bible says, you seek and follow peace with everybody.
Amen.
Amen.
Unaambiwa tafuta kuwa na amani na watu wote.
You are told, follow peace with everybody.
Unakuta kutafuta amani huwezi.
You can't even find peace with anyone.
Kama mimi kutafuta amani na mtu ambaye amenikosea siwezi.
Seeking peace with everybody that has wronged me. I can't.
Siwezi.
I can't.
Tusomee tena.
Read for us again the same.
Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa.
For we ourselves also were sometimes foolish, disobedient, deceived, serving diverse lusts and pleasures, living in malice and envy, hateful and hating one another. But after that, the kindness and love of God, our Savior, toward man appeared.
Atukuzwe Mungu.
May God.
Unaishi katika uovu, lakini Biblia inasema ni kwa sababu huna akili.
You are living in evil. But the Bible says it's because you're foolish.
Na akili hizi si kwamba umezianzia sahi.
And it doesn't mean you study now.
Kukosa akili si kwamba ni sasa.
Lack of understanding.
Tuambiwa kuanzia mwanzo.
Not now, but from the beginning.
Zamani hizo sisi tumeunganishwa sote, wanadamu wote.
In the past, for us all, we are all inclusive human beings.
Tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumemwasi Mungu.
We didn't have the understanding. We were so disobedient to God.
Kila mmoja anatenda lake, kila mmoja anafaa kwa lake, kila mmoja anakimbilia lake.
Everybody was doing his own. Everybody was doing his own. Everybody was running to his own.
Kujua hili Mungu halitaki, hili ni baya kwa Mungu.
Knowing God doesn't want this. This is so evil to God.
Mwanadamu yeye amekosa akili, ufahamu wa kumfahamisha kuwa karibu na Mungu, kutenda haki na kukataa maovu.
A human being is foolish. And they know how to know he looks like God. Rejecting evil, no, he lacked understanding and he was deceived.
Alikosa akili mwanadamu na akadanganywa, na yeye akakubali kudanganyika.
And he accepted to be deceived.
Na ndivyo vilivyo hata leo.
And that is how it is even now.
Injili inahubiriwa, hii ni dhambi, kuzini ni dhambi, uchungu ni dhambi, uongo ni dhambi, vita ni dhambi.
The gospel is ministered. This is sin. Adultery is sin. Bitterness is sin. Lies is sin. Fights are sin.
Wajikuta hata si kama wewe uliohubiriwa,
You find yourself as if you are not preached to.
hata si kama wewe hilo neno umelisikia.
Like you've never heard the word totally.
Ukitoka hapo ni hilo hilo.
When you live there, you do the same.
Ni kukosa akili, ndugu zangu.
That's lack of understanding, brethren.
Sikutaka kwa mtu, sikupenda kwa mtu.
It's not your willingness. It's not your like.
Kwani mimi nilikuwa sisikii ti mume?
Was not listening to the word.
Nilikuwa nasikia tena, naambiwa kila wakati.
I used to listen to the word every time and taught.
Lakini
But the understanding, there was no understanding in me.
akili hakuna. Lakini Mungu alivyonisaidia nikatafuta kutii ni nini.
But when God helped me, I sought to be submissive.
Kutii ni neno lile ambalo analitaka na wewe hulitaki.
Being submissive is what he wants and you don't want.
Neno lile ambalo wewe halitaki na wewe hulitaki, walitaka.
What he doesn't want, but he wants.
Sasa ili upendeze Mungu, mtii.
Now for you to please God, be submissive.
Lile asilolitaka usilifanye, na lile analolitaka fanya hilo.
What you don't want, he does. What he wants, you do the same.
Utakuta nyumba ina amani.
You'll find the house in peace.
Akaniuliza, je, utakuwa tayari na hayo?
He asked me, are you ready for that?
Kaambia missionary, nitafanya na Mungu wako atanisaidia, maana haya ndio mapenzi ya Mungu, na Mungu nina hakika atafanya kazi kumponya mwanangu.
I told missionary I'll do, and your God will help me, because this is the will of God, and I'm certain God will do the work to heal my child.
Na vikawa hivyo hata leo.
And it happened so, even today.
Mungu alinisaidia kweli.
God helped me truly.
Mungu aliniwezesha kweli.
God really helped me.
Zaburi 53:2.
Toka mbinguni Mungu aliwachagulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
God looked down from heaven upon the children of men to see if there were any that did understand, that did seek God.
Amen.
Amen.
Mungu mwenyewe akaelewa mwanadamu hana akili.
God himself understood a human being lacks understanding.
Ndio maana ananiasi kila wakati.
That's why he's rebelling every time.
Ndio maana haji kwa haya mapenzi yangu.
That's why he doesn't come to my will.
Ndio maana hawezi kuacha kibinadamu na kutenda hili langu.
That's why he can't live his humanity.
Mungu akaelewa mwanadamu hana akili.
God understood a human being lacks understanding.
Anasema kutoka mbinguni, Mungu mwenyewe akachungulia, akataka kujua mwanadamu yupi mwenye akili.
He said from heaven, God himself behold, wanting to know which human being with understanding.
Maana mwanadamu mwenye akili ni yule amtafutaye Mungu.
Because a human being with understanding is the one seeking God.
Mwanadamu aliye na akili ni yule anayemtafuta Mungu.
A human being with understanding is the one seeking God.
Ni yule anayemtafuta Mungu.
Is the one seeking God.
Mwanadamu mwenye akili ni yule amtafutaye Mungu.
A human being with understanding is the one seeking
Mungu akasema kutoka mbinguni, anaangalia, anatafuta ni mwanadamu yupi aliye na akili au atakayekuwa na akili ya kumtafuta Mungu, ili yale mema aliyoyakosa, ili ule uzima aliyoukosa, ili ile furaha iliyomwacha ikapate kumrudia.
God. God said from heaven, he is looking down and seeking around which human being with understanding who Who wants to have the understanding to seek him God, so that the good things he missed, so that the wellness he missed, so that the joy that went away from him to return unto him again.
Inarudia mtu mwenye akili.
It's coming to one with understanding.
Mema yanakuja kwa mtu mwenye akili, kwa sababu akiwa na akili anaelewa hili ndilo la Mungu, na hii ndiyo haki, na hii ndiyo sawa.
Good things come to one with understanding. Because if he has understanding, he understands this is the godly way, and this is right for me, and this is the right way.
Lakini ukiwa huna akili umechanganyikiwa.
But if you've no understanding, you will be confused.
Umutu wa kuasi kila wakati, umutu wa kukaa kwa maovu kila wakati, umutu wa kudanganywa kila wakati, umutu wa kujaa anasa kila wakati, umutu wa kufuata mabaya kila wakati.
You are one who rebels every time. You rebellious every time. You are one who is deceived every time. You are one who full of pleasures every time. You are one who follows evil every time.
Lakini Mungu mwenyewe akajua mwanadamu hana akili.
But God himself knew a human being has no understanding, could be having the understanding, he could not be rebellious, he could not be deceived, he could not be evil, he could not be moving
Angekuwa na akili asingekuwa muasi, asingekuwa anadanganywa, asingekuwa muovu, asingekuwa anaenenda kutumikia anasa za aina nyingi na tamaa.
to serve pleasures and lust.
Akajua mwanadamu hana akili kwa ajili ya kupungukiwa na akili, ni kwa sababu amekosa akili.
He knew a human being has no understanding because of lack of knowledge. It's because he lacks knowledge.
Lakini Mungu mwenyewe akachungulia akiwa mbinguni, ni mwanadamu yupi mwenye akili?
But God himself took it upon himself. Which human being with understanding?
Maana aliye na akili ndiye anayetafuta Mungu.
Because one with understanding will seek God.
Aliye na akili ndiye anasema dhambi hii ni basi, njia hii ni basi, matendo haya ni basi.
One with understanding is saying, it's enough for this sin. It's enough for this way. It's enough for this action.
Utaelewa huyu amepata akili ya kumtafuta Mungu na kumpendeza Mungu.
You will understand he has understanding to seek and please him, God.
Amen.
Amen.
Mwenye akili ndiye anayemtafuta Mungu.
One with understanding is the one seeking God.
Mwenye akili, Mungu anasema anaangalia ni mwanadamu yupi mwenye akili wa kumtafuta Mungu.
One with understanding, God says he's looking. Which human being with understanding to seek him, God?
Na unapotafuta Mungu, mema ni yako mwenyewe, furaha ni yako mwenyewe, amani ni yako mwenyewe, uzima ni wako mwenyewe.
And whenever you seek God, good things belong to you. The joy belongs to you. The peace is meant for you. The wellness is meant for you.
Lakini kwa kukosa akili wajikuta watengwa na haya yote, wajikuta unakosa haya yote.
But for lack of knowledge, you find yourself separated from all this. You find yourself missing all this.
Maana akili ndio inakufanya unakumbuka hii si sawa, hii si sawa, nilivyojibu huyu mama si sawa, nilivyokaa kinyume cha mzazi si sawa.
Because understanding is what makes you remember this is not right, this is not okay again. How I answer this mother is not okay. How I was contrary to my parents, not okay.
Akili itokayo kwa Mungu si yako, ni akili Mungu mwenyewe anakujalia upate hiyo akili ya kumtafuta yeye, ya kumtafuta Mungu.
The understanding from God himself, not your own. It is understanding God himself to enable you that to get understanding to seek him God. Seek him God.
Haleluya!
Hallelujah.
Akili ya kumtafuta Mungu.
The understanding to seek him God.
Mwanadamu mwenye kumtafuta Mungu, utaona hata misemo yake, utaona hata mwenendo wake, utaona hata hali zake, utajua huyu
A human being who seeks God, you'll see how he talks. You'll see how he walks around. You'll see his nature. You'll know surely
amepata akili ya kumtafuta Mungu.
he has got the understanding to seek him God.
Tusome kitabu cha Wakorintho,
Let's read Corinthians,
Wakorintho wa kwanza mlango wa 5
1 Corinthians chapter 5,
kifungu cha 12.
verse 12.
Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi mwondoeni yule mbaya miongoni mwenu.
For what have I to do to judge them also that are without? Do not ye judge them that are within, but them that are without God judgeth. Therefore, put away from among yourselves that wicked person.
Mtu mwenye akili, Biblia inasema ni mtu anajizoeza kuhukumu aliye ndani mwake.
One with understanding, the Bible says, this one learning to judge one in him.
Mtu ambaye hana akili ni mtu wa kuhukumu wa nje kila wakati, mtu wa kuteta na wa nje kila wakati, mtu wa kunung'unika wa nje kila siku.
One who doesn't have the understanding is one judging outside. One who fights the external forces every time. One who murmurs the outside people every day.
Ndipo anauliza, maana yanihusu nini kuhukumu aliye nje?
That's what he's asking. How does it concern me? Judging one outside.
Ninyi hamhukumu huyu, hamumhukumu huyu aliye ndani?
Don't you judge him in you.
Maana huyu wa nje Mungu atamhukumu.
Because one outside, God will judge him.
Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu.
You remove the wicked one among us yourselves.
Manunguniko ya uchungu, manunguniko na mwingine, vita na mwenzako.
Murmuring of bitterness. Murmuring to someone else. Fights against your partner.
Huyu ananikosea, huyu ananikwaza, huyu kwa nini ananiambia hivi, huyu kwa nini ananitendea hivi?
This one is wronging me. This one is offending me. Why is he telling me this? Why is he doing this to me?
Mungu anasema huyu ni wa nje,
God says, this is the outward person.
mumeo ni wa nje, Mkewe ni wa nje, mtoto ni wa nje, mzazi ni wa nje.
This is the outward person. Your wife, your husband, your child is the outward person. Your parent is the outward person.
Mungu anasema, kwa nini wanung'unika?
God says, why are you murmuring?
Wengine walinung'unika wazazi.
Some murmur against their parents.
Kwa nini hawakunisomesha?
Why didn't they school me?
Kwa nini hawakunipeleka shule?
Why did they take me to school?
Kwa nini hawakunipeleka nilipomaliza? Mbona hawakunisukuma mbele?
When I finished up, why didn't they take me for further studies?
Wengine hawakwenda shule kabisa,
Some didn't go to school totally.
wakaishi kunung'unika mzazi, wakakaa katika kunung'unika mzazi.
They lived murmuring against their parents. They stayed murmuring against their parents.
Chochote kibaya kinachomfuata anaona kama ningesoma mimi, kama ningepelekwa shule mimi, kama mzazi angenifanyia hivi, ningekuwa sina maisha haya, ningekuwa sina hali hii.
Anything evil coming to them, he says, could I be learned truly? Could I be taken to school surely? If my parent would have done this to me, I could not be living in this life. I could not be having this condition.
Mungu anasema huyu mzazi ni wa nje.
God says, this is a parent, outward person.
Angalia hapa ndani mwako, angalia hapa ndani mwako.
Look at in you. Look at in you.
Huyu mzazi una heshima naye?
This parent here, do you honor him?
Una utiifu naye?
Are you obedient to them?
Unakumpenda huyu mzazi?
Do you love the parent here?
Unakumtambua huyu mzazi?
Do you recognize this parent here?
Hata kama hujasoma, hata kama ulifeli, hata kama kuna hali gani, lakini wewe una heshima na huyu mzazi ambaye ni wa nje.
Even if you're not school, even if you fail, even if you have any condition with you, but you honor the parent who is the outward.
Mungu anasema huyu wa nje mimi nitamhukumu.
God says, I'll judge the outward.
Wewe ondoa huyu mbaya.
You do away with the evil one.
Kuna mbaya ndani yako.
There's one evil in you.
Kuna mbaya anayekuchafua ndani mwako.
There's one defiling you in you.
Kuna mbaya anayekupa vita ndani mwako.
There's one afflicting you in.
Kuna mbaya ambaye anakupa kukosa amani ndani mwako.
There's one who makes you lack peace in you.
Muondoe mwenyewe, maana wamjua.
Take him away because you know him yourself.
Mimi niliishi mtu wa vita sana na wa nje.
I lived fighting every time with the outward person.
Kila wakati nina shida na wa nje.
Every time suffering with the outward person.
Kila siku nina vita na wa nje.
Every day fighting the outward.
Nakosa amani, nakosa uzima.
I lacked peace totally.
Nikawa mimi kukaa mzima ni shida.
I could not live sober.
Ni mtu wa kung'ang'ana na wa nje kila wakati.
I was wrestling with the outward person every time.
Ni mtu wa kuteta na wazazi na ni wa nje kila siku.
I used to argue with my parents every time.
Nikaja nikasomewa hiki kifungu na missionary.
This verse was read to me by a missionary.
Akaniuliza, wewe ulijaa vita na babako hivi?
He asked me, you fought your father this way.
Huyu babako alikuwa anafanya kazi gani?
Which work was he doing?
Nikamwambia baba alikuwa maskini sana.
I told him my father was very poor.
Alikuwa hana kitu.
He didn't have anything with him.
Akaniambia na mbona una uchungu na huyu baba?
He told me, why then? You are bitter to your parent.
Na yeye naye alionewa na shetani.
And he was also oppressed by the devil.
Hata maisha mazuri hana, hata kipato hana, hata kazi hana.
He didn't have a good life. He didn't have any capital with him. He didn't have a job with him.
Wewe una vita na mzazi kama ambaye alikuwa na kazi fulani, alikuwa kwa kampuni fulani, alikuwa kwa ofisi fulani.
You are fighting your parent as if he had a good job somewhere. As if he was working in a company. As if he was in an office.
Unateta na baba kama alikuwa na kazi.
You are fighting your father as if he had a job to do.
Akaniambia, mtoto, ng'ang'ana na huyu wa ndani.
He told me, daughter, struggle with the inner person.
Tengeneza wewe hukuheshimu baba yako.
Amend yourself. You didn't honor your parents.
Ng'ang'ana utambue hukumtambua baba yako.
You didn't recognize your father.
Tengeneza vita na baba yako.
Amend your fights with the father.
Kila wakati tengeneza.
Every time I amend this, you'll see God
Utaona Mungu akikuponya na kukuondoa kwa shida nyingi hizi.
healing you and taking out of many problems.
Nateta na baba akinituma mule moyoni, nateta mtu ni kutumatuma na hata hana chochote, hana maisha yote ya maana, hana maisha ya ulaji yote ya maana, hana maisha ya mavazi ya maana.
I was fighting my father really. When he sends me, in my heart, I was fighting. He's just sending me, sending me. He has nothing, sending me around. He doesn't have any good life. He doesn't have any good life. He's not even dressing good.
Shule tunaenda bila viatu, hakuna chochote.
We go to school without shoes. There's nothing totally.
Tena nguo hiyo unanunuliwa sijui yaitwa American cut, yaani ikae miaka isiraruke, maana atapata wapi tena?
And the same dress, I don't know, American car, to stay for years, not to be torn. Because where will he get the money?
Ndipo arudi dukani.
Then he comes back to buying more.
Basi kwa kukosa akili.
So for lack of understanding,
Lengo langu ni kuwa ni mtu ambaye hana akili.
my aim is one lacking in understanding.
Maana Mungu anachungulia mwanadamu, anatafuta mwanadamu akiwa huko mbinguni, anataka kuelewa ni yupi anayemtafuta Mungu, maana anayetafuta Mungu ana akili.
Because God is looking at a human being. He's seeking for a human being from heaven. He wants to understand who is he seeking God? Because one seeking God has understanding.
Mimi nikawa sina akili, ni vita na mzazi.
I didn't have the understanding. Fighting the parent.
Neno heshimu mzazi haliko tena.
The word honoring my parents was not in me.
Nahubiriwa kwangu haliko kabisa.
I was preached, but I never kept.
Nafundishwa kwangu haliko kabisa.
I was taught, I never kept it.
Tangu sijaokoka hata nimeokoka, niko kanisani nahubiriwa, hata ni mhubiri naendelea.
Before I was saved, till I got to salvation. In church preached too. Still a preacher, still.
Mimi heshima sina, ni vita, nang'ang'ana na wa nje.
I didn't have the honor totally with me. Fight. Struggling with the outside person.
Yoyote anayenikosa mimi sing'ang'ani, nimefanya hivi kwa nini?
Anyone wronging me, I didn't struggle. Why is this done unto me?
Amenijibu hivi kwa nini?
Why has he answered me this way?
Ananitendea hivi kwa nini?
Why is he doing this to me?
Lakini tangu nifundishwe na missionary, ondoa mbaya aliye ndani mwako.
But from the time I was taught by missionary, take out the evil one in you.
Maana yake hukumu kila wakati upeo kujirudia.
That means reprove yourself every time.
Ukikosa jirudie.
Reprove yourself every time.
Ukiona shida jirudie.
When you see a problem, reprove yourself.
Ukiona mtu huyu hakufanyii jema jirudie.
When you see one not treating you, reprove yourself.
Ndio kinasema
That's what the Bible says.
yani husu nini?
How does it concern me?
Kuhukumu huyu aliye nje.
Judging the outward.
Ninyi hamumhukumu huyu aliye ndani.
Don't you judge one in you.
Maana huyu wa nje Mungu atamhukumu.
Because the outward, God will judge him.
Muondoe huyu mbaya.
Take away the evil one.
Amen.
Amen.
Ondoa huyu mbaya.
Take away the evil one.
Basi Mungu wa missionary ni mkuu sana.
So God of missionary is so great.
Ananisaidia kung'ang'ana na wandani.
He helps me struggling with the inner person.
Ninapofanya lolote, hata kama ni mtoto, Mungu ananisaidia.
Whenever I do anything, even if it's a child, God is helping me.
Achana na huyu mtoto.
Leave this child.
Wewe ulikuweje kwa hali hii?
How are you in this state?
Ulikuweje kule kwa wazazi?
How are you to your parents?
Ulikuwa vipi kule kwa mzazi?
How are you to your parents?
Basi pale moyoni nakubali polepole, nakubali polepole mpaka nitakapokumbushwa ni hapa.
So in my heart, I accept slowly. I accept slowly till I'm reminded this area here.
Lakini unakuta hata watu wengi wana mateso, watu wengi wana magonjwa ya uchungu, wana magonjwa ya laana, wana magonjwa mabaya.
But you find so many people suffer. So many people have bitterness. They are really suffering. They have evil sicknesses. They've been prayed for.
Wameombewa, wameombewa, wameombewa.
They have been prayed for. They have been prayed for.
Maana ni watu wa kuteta na huyu wa nje, ni watu wa kuwa na vita na huyu wa nje.
Because these are people who fight the outward. They are fighting the outward person.
Mungu anasema ng'ang'ana na huyu aliye ndani mwako.
God says, struggle with the inner one in you.
Ulimwita nini babako?
How did you call your father?
Mamako alimwambia nini alipokuwa anakutuma, alipokuwa anakulea, ulimwambia nini?
What did you tell your mother? When she used to send you, when she used to raise you, what did you tell her?
Mimi siku moja nilikosea mama sana.
One day I really wronged my mother.
Mama akateta, mama akateta, alafu akasema tena, jitoto unaliambia neno hata hakuombi msamaha.
My mother fought me. She really argued with me. Then she said, a girl like you telling me this.
Aliniita jitoto siku hiyo.
She called me that way.
Unamwambia neno hata hakuambii mama nisamee.
You can't even apologize to me, your mother,
Kwa kukosa akili nilikokuwa nako, nikamjibu mama pale ndani.
for lack of understanding that I had. I answered my mother in me.
Nikasema kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka.
I said in my heart, yes. Because the child of a snake is a snake.
Yaani maana yake namwambia mama, hata kama mimi niko mjinga vipi, ndivyo vilivyokuwa hata kwako.
That means I tell my mother, even if I'm foolish, that's how you are too.
Nilipata na laana nyingi mimi.
I got so many curses to me.
Najibisha mzazi maneno ya matusi.
I was answering my mother how I used to like myself.
Ukiniona nimekimya, lakini nina mambo namrushia.
When you see me quiet, but there's something I'm sharing to.
Nina mambo namrushia.
There are issues I'm giving her to.
Mungu wa missionary hata leo bado nang'ang'ana na yule wa ndani ambaye ni mubaya, anayeniharibia mema, uzima, furaha.
God of mission, even today, I'm still struggling with a weak one in me who is corrupting my wellness and peace.
Bado nang'ang'ana naye, maana Mungu anasema muondoe huyo mbaya.
I'm still struggling with him. Because God says, take away the wicked one in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuondoa mubaya ndiye anayekufanya ukikosea wasikia uchungu.
Taking away the wicked one. That's one making you. When you're wrong, you feel bitter.
Nilimsikia mchungaji akisema, ukiona wakati wowote umefanya neno na mtu, ni mumeo, ni mkeo, ni mzazi, ni mtoto, alafu sikia uchungu, akasema elewa wewe ndio una dhambi.
I listened to the man of God saying, when you see any given time, you've done something. Someone has done something to beat your husband, your wife, your child. Then you feel pain. Understand that you have sin yourself.
Huyu anafanyishwa na hiyo dhambi yako, huyu anaongozwa na huu ubaya wako.
This one is enslaved by your sin. This one is guided by your evil.
Kama wasikia uchungu, kuna mambo yaliyo mabaya ndani mwako.
If you feel painful, there's something evil in you.
Amen.
Amen.
Kukosa akili kuna kufanya unateta na watu tu, unateta na yule wa nje, unang'ang'ana na yule wa nje.
Lack of understanding makes you fight people. You are fighting with the outward person. You are struggling with the outward person.
Mungu anasema muhukumu yule aliye ndani.
God says, judge him in you.
Jaliwa kujirudia.
Being able to reprove yourself.
Kwa nini niishi hivi mimi?
Why should I live this way?
Kwa nini nakaa hivi mimi?
Why am I staying this way?
Kwa nini napewa majibu haya?
Why am I answered this way?
Kwa nini naambiwa hivi?
Why am I told this way?
Huyu mbaya huyu, kwa kuwa wateta naye na unang'ang'ana naye, Mungu atakusaidia kumshinda.
The wicked one. For you are fighting him and you are struggling with him. God will help you to overcome him.
Amen.
Amen.
Mungu atakusaidia kuelewa.
God will help you to understand.
Twende kifungu chetu cha mwisho,
Let us go to our last book,
Isaya
Isaiah
59 kifungu cha kwanza.
59:1.
Kukosa akili kuna kufanya unaishi mtu wa kunung'unika watu, mtu wa uchungu na watu, mtu wa kukosa amani na watu.
Lack of understanding makes you murmur against people. One of bitterness to people. One who lacks peace with people.
Hutaki kuguswa, ni kama yai.
When one touches you like an egg, you don't want to be asked or told.
Hutaki kuulizwa au kuambiwa, kwa sababu huna akili ya kumtafuta Mungu.
Because you have no understanding to seek God.
Ungekuwa na akili ya kumtafuta Mungu, ungekuwa una neno tafuta kuwa na amani na watu wote.
Could you be having the understanding to seek God? You could be seeking peace with everybody.
Hakuna mwanadamu atakaye kutia amani.
There's no human being will give you peace.
Ni wewe mwenyewe utafute amani na watu.
It's upon you to seek peace with people.
Ni wewe mwenyewe ujaliwe kutafuta amani nao.
It's upon you to be able to seek peace with them.
Lakini kama hakuna akili, Mungu naye anasema natafuta ni mwanadamu yupi aliye na akili ya kumtafuta Mungu.
But if you've no understanding, God too says, I'm seeking which human being with understanding to seek God.
Tulikosa akili, ndipo tukaishi kwa mabaya, tukaishi kwa laana na shida nyingi na magonjwa yakatuandama.
We lack understanding, then we lived in evil. And so many sickness and problems.
Tusomee hapo ili tumalize.
Read for us, we wind up.
Tazama, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Behold, the Lord's hand is not shortened that it cannot save, neither his ear heavy that it cannot hear. But your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you that he will not hear.
Mungu anasema
God says,
tazama, mkono wake haujapungua.
behold, his hand is not short.
Neno la Mungu lasema tazama, mkono wa Mungu haujakupungua, haujaweza kupungua hata uweze ushindwe kukuokoa.
The word of God says, behold, God's hand is not short. It will never be short, that it fails to save you.
Na sikio lake si zito hata liwe halitasikia.
And his ear is not heavy, that it can't even hear you.
Lakini maovu yenu, anasema maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu.
But your iniquities, he says your iniquities have separated you from your God.
Huyu Mungu ni wako au huyu Mungu ni wetu, lakini maovu, kuna kitu pale kimefarakanisha, kuna kitu pale kimekutenga na Mungu.
God is yours, or maybe God is ours, but iniquities, there's something separating here. There's something that have gone to God.
Maovu, anasema hata hataki kusikia vile unavyomuomba, vile unavyomuita, vile unavyotafuta, vile unavyombishia, anasema hataki kusikia.
Iniquities. He says he doesn't even want to hear how you pray to him, how you call upon him, how you seek him, how you knock on him. He says he doesn't want to hear.
Mtu ambaye hana akili anajitenga na Mungu au anatengwa na Mungu.
One who doesn't have the understanding, separate himself from God, or maybe separated from God.
Hata maombi yake, hata sala zake, hata anapotafuta Mungu, anapobisha kwa Mungu, anasema hataki kusikia.
Even his prayers, even his supplications, whenever he's seeking for God, whenever he's knocking to God, he says he doesn't want to hear.
Kukosa akili kumekufarakanisha na Mungu, ukaishi kwa maovu, unakaa kwa maovu, unaendea maovu, anasema hataki kusikia.
Lack of understanding has separated you from God. Then you lived in evil. You abide in evil. You go to evil. He says he doesn't want to hear.
Lakini ukajaliwa kumtafuta Mungu, kuwa na akili ya kumtafuta Mungu, anasema mkono wake hautapungua na sikio lake halitakuwa zito, na hata kukusikia atakusikia.
But should you be enabled to seek God and have the understanding to seek God, he says his hand won't be short. His ear won't be heavy. And even listening to you, he will listen to you.
Lakini akili, ndugu zangu, Mungu anatafuta mwenye akili.
But the understanding, brethren, God is seeking for one with understanding.
Mwenye akili anatengeneza maovu yake.
One with understanding will amend his issues.
Mwenye akili anajitenga na maovu.
One with understanding will separate himself.
Mwenye akili anakimbia kwa maovu, anatoka kwa maovu.
One with understanding will flee from evil. He'll get out of evil.
Lakini kwa sababu hakuna akili, unajikuta uko kwa maovu.
But because you've no understanding, you'll find yourself in evil.
Mkono wa Mungu akuokoa utakuokoa, sikio lake la kukusikia litakusikia.
God's hand won't save you. His ear to hear you won't hear you.
Umefarakanishwa na Mungu wako, au ulifarakanishwa na Mungu wako kwa ajili ya kukosa akili.
You've been separated from your God. Or maybe you are separated from your God because of lack of understanding.
Naomba ndugu zangu tusimame.
I ask you to stand up.
Naomba kwa jina la Yesu tusimame.
I ask in the name of Jesus to stand up.
Farakana na Mungu, mkono wake wa kuokoa utakuokoa, sikio lake la kusikia litakusikia, kwa sababu ya kukosa akili.
Separate yourself from God. His saving hand won't save you. His ear to hear you won't hear you. Because of lack of understanding.
Lakini jioni ya leo Mungu anatafuta mwanadamu mwenye akili amtafutaye Mungu.
But this evening, God is seeking a human being with understanding who is seeking God.
Maana hapo zamani sisi tulikuwa hatuna akili, tulimwasi Mungu na tukadanganywa, tukatumikia anasa za aina nyingi na tamaa na kudanganywa na kuchukia na kuchukiana kwa sababu ya kukosa akili.
Because at first, we were foolish, disobedient, and we were deceived. We served all kinds of pleasures and the lust and being deceived, hating and hating one another because of lack of knowledge.
Naomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Asante Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ni kweli Bwana Yesu, tulifarakana na wewe Kwa sababu ya kukosa akili. Tulitengwa na mema yetu na uzima wetu na amani kwa sababu ya maovu, maana hakuna akili. Mwanadamu alichagua kuasi, mwanadamu alichagua maovu, mwanadamu alienda kwa mabaya, hakuweza kukupenda wewe, hakuweza kukusikia wewe, hakuweza kukutii wewe. Samehe Bwana Yesu, maana ndivyo tulivyo hata leo, hatuna akili ya Mungu ya kumwelewa mtumishi wako, ya kuelewa neno lako, ya kupokea kutuokoa, ya kupokea kutufaa. Hatuna akili ya Mungu. Ndio leo watafuta aliye na akili atakaye kutafuta wewe Mungu. Mwenye akili ataelewa yeye ni mubaya, ataelewa ana dhambi, ataelewa anakosea, ataelewa hako sawa. Samehe Bwana Yesu, maana ndivyo tulivyo, hatuna akili ya kukutafuta wewe Mungu. Ndipo tunasikia neno lako, tena twaendea mabaya, tena twakaa kwa mabaya, tena twaishi kwa mabaya. Samehe watu wako Bwana wanapokuchia sasa, enda Bwana ukawajalie kuwa na akili ya kukutafuta wewe, maana hapo tulikuwa hatuna akili. Hapo mwanzo hatulikuwa hatuna akili, tulikuasi Mungu, tulidanganyika tukakuasi. Samehe Bwana Yesu, ujalie watu wako kila mmoja kwa kinywa chake, atakapokuhitaji umpe akili Bwana, umba akili, shusha akili Bwana, amimina akili kwa kila mmoja jioni ya leo, ili uweze kutukuzwa maishani mwa kila mmoja. Asante Bwana Yesu, maana utatenda hivyo. Ndugu zangu mpendwa na Mungu, tunaenda kumlilia Mungu.
Brethren, we are going to cry to God.
Mwambie Mungu vile ulivyoelewa, vile ulivyosikia, vile Mungu amenena na wewe moyoni mwako.
Tell God how you've understood, how you heard, how God has spoken to you in your heart.
Mwendee Mungu vile ambavyo umesikia mwenyewe.
Tell God how you've heard yourself.
Mwambie Mungu ni kweli, niko hivi maana sina akili, lakini jioni ya leo unatafuta mwanadamu mwenye akili atakaye kutafuta wewe, atakaye tenda lako, atakaye kaa kwa lako.
Tell God it's very true. I don't know that understanding with me. But this evening, you are seeking for a man with understanding who will seek you, who will do your word, who will abide in your word.
Mwambie Mungu akupe akili, naye ni wa huruma.
God to give you an understanding. God is of mercy, God of missionary.
Mungu wa missionary atakujalia akili ya kumwendea Mungu na kuishi kwa Mungu na kutenda ile haki ya Mungu.
He'll enable you understanding to go to God and living in God and doing the right of God.
Tuombe sote ndugu zangu kwa jina la Yesu.
Let's all pray in the name of Jesus.
Asante Mungu wa mwanzilishi, katika umetupenda ukanena na maisha yetu, maana ulitujua tangu mwanzo kwa ajili ya vile tulivyoenenda kinyume samehe, samehe, samehe kwa sababu tumekuacha kwa mkoa, tumekuasi Bwana, akili ya kumwelewa tumekuasi macho kuona.
Tukae ndugu zangu, tukae, tukae, tukae.
You may sit down, brethren.
Mtumishi wa Mungu, nashukuru.
Naomba tusimame.
Ask you to stand up.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema kwa neno lako Baba ulilotia ndani ya kinywa cha msemaji wako siku ya leo. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya hilo neno lako Baba umelitia ndani ya kinywa cha msemaji wa leo Bwana. Ninakushukuru Baba, umetuona Bwana Yesu ya kwamba hatuna ile akili ya kutafuta wewe, ya kukutafuta wewe, lakini kwa sababu unapenda kanisa lako ndipo sababa umesimamisha huyo msemaji wako kuweza Bwana kunena na kanisa lako Baba, kunena na ulimwengu Baba. Umeona Bwana tunateseka kwa sababu hatuna hiyo akili ya kukutafuta wewe Baba. Tunashukuru. Tazama mahali ambapo neno hili lilianzishwa, nyumba ya mwanzilishi wako ukaifinike na utukufu wako, nyumba ya mtumishi wako ukaifinike na utukufu wako Baba. Tazama umetuleta kwa amani Bwana Yesu, katufumue kwa amani hata wale wanaosafiri kurudi sehemu mbalimbali Baba, na kuomba usalama wako, ulinzi wako ukaweze kuonekana mabarabarani kote, njiani kote, kumrudisha kila mmoja mahali pake alipotoka, akitafakari neno hilo la leo. Asante Bwana Yesu kutenda, asante Bwana Yesu kutimiza. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba, amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Mungu wetu atubariki sana sote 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 sote.